Mipamba. Wewe utaacha masiara lini?
Mbona fikiri masiara? Hiyo kweli hiyo.
Ah. Mimi siamini hata kidogo hilo swala kwa kweli.
Hawamini. Na ndio maana leo asubuhi nilipoamka nikasema ngoja niende kwa mzee wangu Baba Lecho. Lecho nikamwone Baba Lecho na Lecho mwenyewe. Nilipofika hapa sasa nikasema ngoja niwaambie hiyo taarifa nione itakuwaje.
Hiyo sio kweli.
Ah, na kama unavyojua mzee wangu siku zote unaambiwa hakuna kazi isiyokuwa na malipo. Sasa nashangaa nimekuja hapa nimepigisha story we, nimepigisha story we. Nikajua mpaka sasa hivi nitakuta hata chai, kutaandaliwa hata vikombe hapa vya kunywa chai. Naona kimya, kulikoni?
Mipamba, swala la chai muulize rafiki yako. Yeye ndio mpishi wa humu ndani, hakuna mpishi mwingine yeyote.
Huyo tena. Haya, tuambie kulikoni ndugu yetu.
Yaani wewe acha tu Mipamba. Yaani hapa unaponiona nimechelewa kuamka hatari. Yaani baba yenyewe hapa nimemcheleweshea mimi chai.
Yaani hapo bora kajishtaki mwenyewe. Lakini ningeshtaki mimi ingekuwa mengine.
Namjua wewe chocho uvivu huyu. Mvivu. Hey.
Ila usijali. Chai iko jikoni sasa hivi. Hapa yenyewe nilikuwa nataka nitoke niende dukani kununua vitafunio.
Vitafunwa?
Eh?
Hebu acha bwana. Wewe umesema chai ipo jikoni. Sasa sikia. Wewe andaa chai iive vizuri. Sawa eh? Mimi niache nipate vitafunwa, tuje tunywe chai kwa pamoja.
Haya sawa.
Haya, wewe nisubiri hapa. Najua wewe letu ndio uvivu.
Leo umetupa ofa.
Eh.
Aisee Mipamba ni baraka sana. Ni mcheshi, ni mchangamfu.
Kweli dada.
Mimi nafurahi sana nikiwa nawe.
Sawa dada, nakuelewa. Basi dada, subiri nikaangalie chai jikoni.
Pole sana bibi. Ah, pole sana aisee.
Asante.
Hamna bibi yangu.
Amna, chukua tu. Amna. Chukua mjukuu wangu.
Ah, sawa.
Chukua.
Haujaumia?
Sijaumia. Uzee tu tena huu mjukuu wangu.
Basi sawa, labda nikusindikize.
Hapana. Nafika, we nenda.
Kweli bibi?
Eh, haina shida.
Basi sawa.
Haya.
Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake ata.
Kaka, hebu subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Kwa nini unataka kujiua?
Kujiua?
Unaenda kufanya nini pale?
Tumbo linaniuma, nimeenda kuchukua dawa.
Hiyo dawa ungekunywa tu ungeshakufa sasa hivi.
Kwani wewe ni nani?
Siku nyingine usipende kupokea vitu vya watu usiowajua. Sio, umenielewa?
Asante.
Bibi yangu mchawi huyo, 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 bibi yangu mchawi huyo.
Yaani wewe lecho hujui tu kilichonikuta huko. Ungejua, hey, usingekuwa unanilaumu.
Eh, ni wewe naye Mipamba, muda wote ulikuwa wapi? Yaani mpaka chai ilikuwa nakaribia kukauka.
Wewe acha tu. Yaani wewe mzee, unamwona huyo bwana wewe hapo nilaumu.
Hapana, hapana, lakini kweli mimi nimekaa hapa, nimesinzia, nimelala, nimeamka, hujarudi tu. Unaenda kununua wapi vitafunwa?
Shika hii. Maana watu hawapendi kuniamini, lakini kilichonikuta huko mimi ni kama movie, yani movie kabisa, unaona kwenye screen ile pale ile bonge la movie.
Yaani Mipamba bwana, mimi nilijua tu yale maneno mengi. Hebu kwanza mimi nikamwandalia baba chai.
Ah ah, subiri hapo hapo. Hapo unachukulia masiara tu muda wote. Mimi nakwambia jambo la serious, wewe una masiara. Sasa ngoja niwahadisie hii story mwanzo mwisho ili mpate kuniamini. Msione mimi nimechelewa kwa bahati mbaya au kwa makusudi, mimi nimechelewa kwa ajili ya majanga. Sasa nilipotoka hapa mimi nikapita mtaa ule wa ubalozini kwenda kupata vitafunwa. Kufika kule mbele nikamkuta bibi anatembea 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 akajikwaa. Alafu alikuwa amebeba kapu, kapu lina ndizi, lina machungwa, likaanguka bwa. Baada ya kuanguka na mimi nilikuwa pembeni, nikasema hamna kumsaidia, nikamkimbilia yule mzee, nikamnyanyua pale. Sasa yule mzee baada ya kumnyanyua ndo akaniona mimi nina huruma, akanipa chungwa. Chungwa limekatwa kabisa, limekatwa vipande viwili, akanipa nile. Kutokana mimi mwenyewe nina njaa, ngoja nilichukue. Ndo nikalichukua ile chungwa kuanza kulia. Sasa kipindi nalia, kipindi hiko bibi kaondoka, mimi tumbo likaanza kuniuma. Limeniuma, nikasema hili tumbo huku ninapoenda kununua vitafunwa litakuwa sifiki. Nikaamua kukimbilia duka la madawa nipate dawa. Ile nafika tu anatokea wewe mdada, sijui mdada gani huko, kaja kama kishada pale, akaja akanishika mkono akanipeleka nyuma ya ile hospitali ya ile duka la madawa, ile hospitali duka la madawa, ile duka la madawa, akanipeleka kule nyuma, akaniambia wewe, kwa nini unataka kujiua? Nikamwambia nataka kujiua, nikamwambia tumbo linaniuma. Ndo akaja akanishika hapa. Baada ya kunishika hapa akafanya hivi akafanya hivi, Nikatema kuangalia vizuri nyama.
We. Yaani wewe nyama umepewa chungu afu unageuka kwa nyama.
Ah, we.
Hiyo si movie za Kihindi hizo mwanangu.
Unayatuzingua wewe Mipamba na wewe. Nyama hapana bwana.
Wewe kaandae chai uko situnywe hapa tuondoke. Njaa tu.
Mipamba, masiara yako ipo siku atakupeleka sehemu mbaya. Jambo muhimu kama hilo usiongee kimasiara masiara kabisa. Unapoongea kitu muhimu, basi onyesha kwamba unachokiongea kinamaanisha, sio utani. Kuwa makini.
Ndio hapo. Ila nilivyoongea sijaaminika. Ila ni kweli, mimi naamini ukweli yani. Ila mzee kaniambia ukweli, niongee ukweli. Yaani lakini huo ndio ukweli wenyewe. Japokuwa mtaki kuniamini.
Mipamba naye umezidi maneno bwana. Hebu subiri mimi nikamwandalia baba chai. Umemkalisha huko muda wote. Baba watu wana njaa hapa. Hebu subiri kwanza niende nikuone. Maana amechelewa sana. Ah, wewe naye na mada zako.
Naona sasa ulikokwenda uko vizuri sasa. Naona tutafanya kazi kwa uweredi. Umewiva, uko vizuri kabisa. Sawa.
Ni kweli mama, kuhusu hilo wala usijali, naweza kulifanya kazi zako vizuri sana kwenye hilo, na kuwa umeondoa shaka kuhusu mimi, nitafanya kazi zako vile unavyohitaji.
Au yuko wapi?
Ameenda kulimisha misukule mkuu.
Omari yuko wapi?
Sifahamu mkuu.
Aha. Ninyi mnaanza kunitania, munaona kabisa ngome yangu inataka kuharibika, bado mnaleta masiara masiara. Munaona hili ni jambo la masiara?
Mkuu, yeyote yule katika himaya yetu akikiuka mamlaka yako anastahili adhabu, au amekosea hii mamlaka. Unaonaje kwa adhabu mkuu?
Hapana, kwa sababu naongea kwa sababu hili swala linajulikana na anayefanya hivi ni Jackie Mipamba. Ndio maana nimekuiteni mukamshughulikie kwanza mara moja, alafu tunajua, na atakayefanikisha swala hili nitampa zawadi nono.
Mama, je, huyo ambaye akifanikiwa kumpata Jackie Mipamba na kumshughulikia utaweza kumpa zawadi gani ili niweze kufanya kazi yako kwa uweledi mkubwa sana?
Kwanza kabisa ni kumpandisha cheo, pili ni kumpa vitu vyote kabisa, kumkabidhi haswa. Kijana, ungekuwa uko very good kabisa, ningekupachika hata jina nimpangie.
Ni kazi ndogo sana hiyo mkuu, na niko tayari kuifanya.
Utakuwa naye bega kwa bega huyo, ili mufanikishe hilo swala. Sitaki maskhara kabisa.
Huyu Jackmipamba ni nani kwangu? Nani kwangu?
Mkuu, na kwenye kuhusu hilo Jackmipamba yeye ni nani? Nahitaji kujua yeye ni nani. Ukinipa hiyo kazi nitaifanya ipasavyo, nitahakikisha nikimtia mkononi mwangu na nitafuna tafuna vipande.
Mkuu, pia mimi naweza hiyo kazi.
Nimewaruhusu, naweza mkatawanyika. Sasa kijana wangu, kuna kazi nyingine nitakupatia, kwa hiyo unaweza kuondoka, lakini unavyoondoka kuwa makini na ninachokwambia. Usipende kwenda mbele, rudi kinyume nyume. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Mwepesi sana.
Hamna kitu.
Feti. Feti.
Unaenda wapi?
Mke wangu, mambo gani sasa ya kusukumana? Kwani usiache tu nikaingia ndani tukazungumza?
Hivi jana tumeachana vizuri tu, na ulikuwa unajua kulikuwa na ratiba kikao. Kwenye kikao hujakuwepo na nyumbani hujarudi, ulikuwa wapi? Hebu niambie.
Sawa, lakini vikao si vipo vingi, si nitaenda hata kikao kingine?
Eti vikao viko vingi, mke wangu. Hivi una akili wewe? Kwanza mimi unanichukuliaje? Na kuuliza wewe unanichukuliaje?
Lakini ungeacha niingie ndani tukazungumze. Mbona hata wewe mwenyewe unafanya, lakini mbona mimi sikufuatilii?
Ndio sikatai ujinga mimi naufanya, lakini sija kulala nje na nyumbani kwangu, unaelewa? Sasa nashangaa wewe, ujinga gani? Yaani mpaka unalala uko nje unamsahau mkeo ndani. Hivi una akili wewe? Au mimi sikulizishi humu ndani ndio maana unaamua kwenda huko nje? Au wewe ulompata mwenzetu ana miuno, yani kusema yani miuno ile miuno kweli kuliko hata mimi mkeo.
Si nishakwambia tuingie ndani tukazungumze?
Yaani ukishaamka na kisirani basi unakuwa tu yani bururu bururu.
Yaani mimi nikajua umekuja hapa uniombe msamaha, mambo yaishe, unaenda kunifokea fokea kunifokea fokea. Kwa hiyo umelianzisha, si ndio maana yake?
Kwa unanitishia au? Unanitishia na kuuliza? Nipishe huko.
Mtoro wa vikao.
Afadhali bwana nimekuona. Bwana mimi nilipata kipengele hiki. Ndio maana nikafeli kuja kwenye kikao. Kwa nilikuwa naomba tu uniambie tu ndugu yangu. Mkuu kaongea nini?
Vipengele. Sawa. Kama vipengele ni muhimu kuliko kikao. Sawa. Yaani bwana sikutii moyo. Wewe andaa tu majibu ya maswali mkuu atakayokuuliza. Yaani usiende tu kichwa kichwa hivi. Yaani kibarua ambacho uko nacho sio cha kitoto. Yaani huo ndio ushauri wangu. Kwa sababu uko sio salama hata kidogo. Usitegemee ukamisi vikao alafu akakuchekea tu. Hilo swala usilitegemee. Na sijui hata unajiamini nini mzee.
Sawa leo. Mimi nitaenda kuongea naye mkuu, atanielewa. Lakini kwa naomba tu unijuze tu kidogo na mimi nipate kufahamu. Mimi rafiki yako bwana, usinitenge bwana.
Bwana, jana mkuu alileta dili. Kaweka dili mezani na akasema yoyote atakayeweza kulikamilisha hili dili basi na zawadi nono ya kumpatia. Na dili yenyewe sio kubwa, kadili kadogo dogo tu. Kwa hiyo akasema atakayeweza kumshughulikia kumshona vizuri basi anampa zawadi nono. Hilo ndo dili lilokuwepo jana.
Deli, mimi ndugu yako wa damu bwana. Peane madili basi. Mbona madili mengi tu tunapeana ndugu yangu? Kwa nini unataka kuninyima wewe?
Wewe unataka kumjua?
Ndio.
Uko serious kabisa?
Niko serious kabisa nataka.
Basi sawa. Usulia kwenye vikao.
Mbona unaondoka?
Ah.
We dada, hivi unajitambua wewe? Eh? Baada ya kuja nikiwa mzima sijalala, unakuja live unanijia kichawi. Kwa nini ukanifuata live tukaonyeshana umwamba, tukaonyeshana ukenge, nikakushona kweli kweli? Eh?
Wewe kaka vipi?
Vipi na maana hujui? Wewe utakiwa unakuja bwana chinda chinda, mimi nikakuonyesha umwamba. Mimi ni mwanaume sasa unakuja mimi wewe unasikia raha gani? Ulikuwa una enjoy nini? Unijie nikiwa live, nikushone, nikukamie, nikushone kweli kweli.
Kwa hiyo unataka, si ndio maana yake?
Sasa hilo jambo la kuuliza sasa. Mimi nataka nikakushone kweli, nikakukamie, kuonyesha wanaume wangu lijali.
Utaniweza? Au unanionaje?
Hiyo show ndogo hiyo.
Unajua mambo yangu alivyokuwa hatari.
Wewe tushatishaga kipindi hicho kitambo sana Electronic Veta huko nyuma. Mimi sasa hivi nakushona kweli kweli na kukamia mpaka unasema kidume hapa.
Nahisi unijui vizuri, tena nikakuonyesha.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi na
Basi ndio basi unaenda na unafanya wow. Yaani nakwambia kabisa ukienda kule lazima uenjoy.
Jamani, jamani, basi nipeleke.
Kukupeleka tu nitakupeleka.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ah, jamani mimi nitaenjoy. Basi nipeleke, usiache.
Umesemaje?
Nitaenjoy, nipeleka. Usiache bwana.
Nitakupeleka.
Bwana.
Haina shida kabisa, nitakupeleka rafiki yangu. Wewe tena ninavyokukubali.
Ah, nitafurahi yani.
Lazima nitakupeleka mapema tu.
Yaani nakwambia nitaenjoy.
Sasa Recho, sikia nikwambie. Naomba unisubirie hapa hapa, naomba usiondoke, nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi tena?
Wewe nisubiri, mimi nakuja sasa hivi.
Basi huko unapoenda usichelewe.
Mimi sichelewi, ndio maana nakwambia nakuja sasa hivi, usiondoke.
Basi sawa.
Sasa mimi nakuja sasa hivi.
Wewe hakikisha usichelewe.
Hey, nakuja.
Aya.
Jamani, mapenzi yamenizidia, mina tamani hata kumwambia, sijui kama tanisikia, ndo siwezi. Usiku silali nafikiria, kutwa machozi sishikulia, sijui kama tanielewa, ndo siwezi.
Sasa mbona sikuelewi vipi?
Hamna, hamna. Nini?
Naona unaangalia huku unaangalia huku. Kuna kitu unakitafuta
Ah, kitu gani nachokitafuta mimi? Mimi nilikuwa naangalia angalia tu mazingira, hamna lolote.
au kuna mtu unamsubiri unamwangalia?
Hebu tuende nyumbani.
Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni kama mwenzake nampenda. Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni mi bila yeye sitoweza.
Hapo na masiara.
Kweli.
Unakuwa hivyo.
Wewe
Yaani kila tukiongea, yaani lazima unizingue rafiki yangu.
yenyewe kweli jamani.
Hebu nisubiri hapo.
Aya, poa.
Ushafika huko?
Eh.
I say.
Aya, ni wewe rafiki yangu wewe.
Hapa sasa ni muda wa kutafuta uhai.
Ehe.
Mambo ya manjumati kama kawaida. Ukija kwangu lazima uenjoy.
Kweli?
Haya,
Watu kwa mpeleke wapi?
ushaanza mambo yako, hebu leta.
We, unapeleka wapi? Hey, leo nataka nikutolee kitu Mipamba, utaenjoy.
Yaani unataka kumaanisha kwamba wewe leo ndio uingie jikoni unipike mimi msosi.
Ndio. Hey.
Unajua Recho, hayo masiara yako usiende kwenye uhai.
Mhm.
Mimi nishazoea kwenu wewe mambo ya gesi gesi, lakini kwetu sisi mkaa, mkaa mama, huu ni mkaa. Kwa hiyo wewe leo nakuomba uniachie mimi hili jiko ambalo kila siku nalala nalo na amka nalo, nikupikie kitu ambacho mwenyewe ukila mashavu haya siku hizi mbili tu lete.
We, hapana. Yaani rafiki yangu leo nataka nikupikie mimi. Kwanza mimi kwetu sijafundishwa hivyo. Si unajua mimi mtoto wa Kitanga. Yaani nataka nikutolee kitu utajilamba.
Hapo hapo kwenye mtoto wa Kitanga, kwenye mapishi kujilamba, hapo sio mbaya.
Ha?
Sawa, nimekubali. Lakini sasa Siwezi kukubali wewe ndio upike peke yako.
Mhm.
Kama ndio hivyo, naomba tupike wote. Yaani wewe ukishika mwiko, mimi nashika kijiko mpaka chakula kinaiva.
Kweli eh?
Yeah, wewe unang'ang'ania kupika bwana. Na mimi nataka nipike, kwa hiyo tupike wote.
Kama hivyo sawa, ila kupika peke yako hapana. Kama kupika wote, tupike wote.
Kwa hiyo kubali tupike wote.
Yaani hapa sawa, tutapika wote, lakini mimi ndo nitakuwa nashika msukani mwenyewe. Tutasaidiana wote, lakini mimi ndo mwenyewe naongoza katika mapishi, sawa?
Hapo sawa. Yaani hapo sasa sawa, nataka nione na mimi utaniona leo. Basi wewe endelea hapo, mimi acha nikapate mkaa.
We bibi, unaelekea wapi? Unaenda wapi bibi?
Bibi yangu mchawi huyo, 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 bibi yangu mchawi huyo.
Leo nilitaka niumbuke leo. Yaani ujanja wangu wote leo umefeli sehemu ndogo tu. Yaani tumeenda vizuri gengeni kwenda kutafuta vitu viungo, lakini nilikuja kusahau eti kitunguu. Na nilivyomjua huyu, ninavyomjua Lecho alivyokuwa na nongo huyu. Akija kujua kama mule kitunguu hakuna nitachambwa. Sasa hapa inabidi niende mimi mwenyewe gengeni nisimwambie chochote kile. Hapa bora niende tu kisije kaumana.
Vipi wewe? Eh? Kwa nini unatembea uangalii mbele, si ndio? Sikia nikwambie, baba sio baba yako hii wala mama yako. Kwa nini unapotembea unaangalia mbele? Kwa nini unavyonipushi mimi kwa unioni au?
Sasa mimi naye nani aliyopita?
Wewe.
Sasa mgonga mwenzio ni nani?
Toka.
Dada vipi wewe?
Toka bwana, ondoka. Wewe, pita huku. Pita huku. Ondoka bwana.
Ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye. Bibi yangu mchawi huyo, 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 bibi yangu mchawi huyo.
Mkuu, kazi uliotupa kiukweli kwa upande wangu inaniweka sana kwenye njia panda.
Kwa lipi sasa?
Yule mtu uliotupa tumshughulikie, namaanisha Mipamba, ni rafiki yangu wa karibu sana. Sasa kila nikitaka nifanye, kila nikitaka nikamilishe, naona kuna kitu yani kinanizuia. Sasa sijui hata naanzia wapi kwa kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshindwa? Hivi nikuulize kitu, mwanamke unayempenda eh? Alafu ukisikia kaolewa na mwanaume mwenzio, wewe utajisikiaje?
Yaani mwanamke ambaye nampenda alafu aje kuolewa na mwanaume mwingine, ah, hilo haliwezekani. Ah, hilo haliwezekani mkuu. Alafu sijaelewa unamaanisha nini?
Naona mjukuu wangu Tina ataolewa na Mipamba.
Hii inawezekana vipi mkuu? Eh?
Nimekaa, nimefumba, nimefumbua jicho langu la saba, nimeiona hiyo. Na hiyo ukija ukiangalia ukoo wao, damu yao na damu yetu ni vitu viwili tofauti. Endapo itapoungana hizi damu, itakuja kuwa anguko kubwa katika chama chetu, na hicho kitu hakiwezekani. Mimi sitokubali hata kidogo.
Naye wake moyo ushampenda mwengine, nami wangu moyo simtaki mwengine.
Sasa sio swala la kuwaza kwenda kufanya kazi mara moja niliyokutuma, narudisha majibu kwa haraka sana hapa.
Ah, jamani. Tina, imekuwaje? Mbona umechafuka namna hii? Sasa ni nani anapata ujasiri wa kufanyia hivi Tina wangu eh? Yaani kabisa mtu anapata ujasiri wa na hata viatu haujavaa. Ah. Sasa ni nani jamani anapata ujasiri wa kufanyia hivi Tina wangu eti? Eh? Yaani kabisa ni mtu anakuja na kufanyia hivi mwanamke mzuri kama wewe.
Hivi ni mara ngapi nishakwambia sitaki mazoea na wewe, na nishakuweka wazi kuwa nakuchukia.
Sasa Tina.
Kaa kimya, na ikiwezekana leo ndio iwe mwisho kunigusa na kuniongelesha, na ikiwezekana na kuniona kabisa. Kaa mbali na mimi.
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Eh? Yaani kukuuliza tu kimetokea kitu gani ndio unanifokea, unaniambia maneno kama hayo? Tina! Eh.
Mwanangu, leo nimekutana na kipengele. Kama unavyomjua Lecho, urafiki hivi. Leo nikasema leo ngoja nimcheki rafiki yangu tuenjoy pamoja. Na kweli tumeenjoy kweli yani. Tumeenda mpaka gengeni tukanunua vizagazaga vya kupika msosi nyumbani, tukashindana mpaka kupika. Mwisho wa siku mtoto kapika msosi umeiva, tunakula. Nikaanza kumhadisia story ya mdada mmoja hivi mkali kishenzi yani. Baada ya kumhadisia kidogo, tunamwona mwanamke kazila. Kazila akasusa kula, akanyanyuka, akaondoka. Yaani mpaka sasa hivi nimekaa hapa nasema huyu ndugu yangu Lecho ana tatizo gani?
Yaani hiyo ndo shida yako Jackie. Sasa ambacho hujakielewa hapo kitu gani? Eh? Yule mtoto siku zote anakuonyesha hisia za kukupenda. Siku zote anakuonyesha hisia za kukupenda. Mimi ambaye niko mbali tu iko kitu nakiona, ni ambaye niko mbali. Nashangaa wewe ndugu yangu, ni kama vile umefumba macho. Sasa yule Recho ana kasoro gani ambayo inakufanya mpaka wewe usione mapenzi anayokuonyesha? Alafu mbaya zaidi unanisimulia hapa kwamba eti mmekaa, mmeenda, mmepika sijui nini nini, unaanza kumsifia mwanamke mwingine mbele yake. Wewe ulitegemea achukue maamuzi gani? Yule mtoto anakupenda. Wewe ikiwezekana wewe kana pale maliza uchukue goma uliweke ndani hivi.
Huyo unazingua kweli rafiki yangu. Yaani unajua kabisa Recho mimi ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa damu. Inahusiana vipi urafiki wetu na mahusiano ya kimapenzi? Hivyo unajielewa kweli? Mimi naona wewe umeshindwa kunishauri. Tuachane na hayo. Mimi kikubwa yani nilichokuitia hapa ni kitu hiki kimoja. Nataka unipe. Na hapo kwenye mtaa kuna mtoto mmoja hivi mkali. Namuelewa kishenzi. Yaani ni mwanamke mmoja hivi. Kwanza akicheka na kimwanya. Yaani size ya kati hivi. Rangi ya udongo yani anakaa mitaa hii namuona sana. Yaani huyo mtoto ni mpole mpole. Yaani ni mtu mmoja mstaarabu. Yaani kila nikimfuatilia fuatilia hivi nashindwa kupajua kwake na jina lake. Lakini kama wewe mwenyewe mwenyeji na unapenda kuzurura zurura, natumaini utakuwa bado unamjua wewe. Hivi unaweza kuniambia anaitwa nani?
Umesema ni rangi ya udongo, ana kimwanya.
Eh, ana kimwanya yeye.
Anakaa mitaa hii.
Wewe utakuwa unamjua, hebu niambie ni nani?
Kwa hiyo huyo ndo wewe umempenda, si ndio?
Ushaanza. Wewe unataka kunificha.
Sikiliza.
Eh.
Jackie. Wewe ujue ndugu yangu. Sawa? Alafu mimi siwezi yani kavumilia kuona wewe unapotea. Yaani kwa kitu ambacho mimi naweza kukwambia tu. Yaani bora ukachukua mwanamke mwingine sehemu yoyote ile. Lakini sio huo mtambo huo umeusema. Kama utaona mimi sijui nina wivu na nini sawa. Lakini bora uende sehemu nyingine yoyote, yani yoyote ile. Ila ukitaka tu kupotea na kuharibikiwa, achukua mwanamke katika huo mtaa. Kama unamuona huyo Recho ambaye kakuonesha hisia zake, akupendi, katulia yule, hana mambo mengi, sawa.
Kwa hiyo maombi yangu ya kutaka kunishauri na Recho yanahusiana nini kwenye hili? Eh? Huko si tumeshatoka. Wewe mwanangu umenishinda. Kwenye upande wa ushauri tu hauna maajabu. Kwa hiyo
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama ya mtoto, ya mkubwa, ya mwanaume, ya mwanamke.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Yuko wapi?
Sijui mkuu.
Usikubali kirahisi rahisi unaniambia haraka haraka. Sijui mkuu, mwenzio yuko wapi? Nakuuliza, nijibu vizuri.
Atafika muda si mrefu.
Sasa
Nyama nyama nyama.
nyama nyama
Nyama nyama nyama nyama.
nyama nyama. Mkuu,
Vipi kikao saa hizi, mbona ghafla?
ni kweli kabisa, hichi kikao ni cha ghafla. Tena kikao hichi nimepiga rada yangu katika jicho langu la saba, hichi nikaona ubora niite kikao mara moja ili tuje kufanya kazi bila kuchelewa. Nakuta kuna mporomoko kabisa kwetu, tena ni hatari kubwa sana, inakuja kwa kasi mno. Nafikiri mbaya wetu mnamjua, hatuna muda tena wa kupoteza, inabidi mkafanye kazi mara moja. Ndio maana nakukubali, hakujawahi kuniangusha.
Nyama nyama nyama.
Nyama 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 nyama.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya mtoto nyama. Ya mkubwa nyama. Nyama nyama nyama.
Mkuu, yule mtu ni mzito sana.
Ulifika ulipiga picha?
Ndio mkuu, nilipiga picha.
Ulitumia mkono gani?
Nilitumia mkono wa kushoto.
Sawa, ili niacheni. Kila mtu akaendelee na majukumu yake sasa.
Kimetokea nini? Mbona nipo hapa na hii ni sehemu gani?
Tulia kwanza, pumzika.
Siwezi kupumzika, maana sielewi.
Hebu niambie ukweli. Nini kimetokea?
Okay. Pumzika, afu nitakwambia. Relax.
Tina. Kweli ni hivi hivi. Kweli Mungu ni mkubwa. Kule ulipokuja Tina. Leo kuna kitu nataka nikwambie kutoka ndani ya moyo wangu. Tina, acha leo nikwambie ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Kusema ukweli Tina, mimi nakupa.
Najua unachotaka kuniambia. Najua kama unanipenda na unataka kunioa. Hivyo basi nipo tayari muda wote ule.
Kweli Tina?
Kweli.
Asante Mungu. Thank you very much. Nimefurahi. Yaani hakika wewe ndio uliokuwa mwanamke wa ndoto yangu. Siamini kabisa kama leo ndoto imetimia kwa haraka kiasi hichi. Wow. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Asante na wewe. Basi ngoja mimi nikuache.
Unaondokaje sasa?
Wewe nani? Unataka leo leo?
Naye wake moyo ushampenda mwengine, nami wangu moyo simtaki mwengine.
Apati kine.
Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo.
Sasa inawezekana vipi sasa? Mbona mimi sielewi?
Huo ndo uhalisia.
Kwa hiyo hata kile kitu ambacho umekiona kuhusiana na mimi sio cha kweli. Kwa hiyo naomba tu ukisahau.
Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni kama.
Asante. Asante kwa kunisaidia.
Haina haja kunishukuru. Nimefanya tu kiubinadamu. Kwa hiyo pumzika.
Jamani, mapenzi yamenizidia, mimi natamani hata kumwambia, sijui kama atanisikia, ndo siwezi usiku sila.
Odi. We Mipamba. Odi. Mipamba. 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 Mi Lecho rafiki yako, njoo basi nisikilize. We Mipamba, kama kuna mahali nimekukosea nisamehe tu. Wewe Mipamba, usinifanyie hivyo, toka nje basi. Najua unanisikia tena, sema tu hutaki kuniitikia. Wewe haya bwana, wewe nikasirikie tu, lakini mimi nitabaki kuwa rafiki yako. Naomba tu nisamehe, sawa? Sawa, mimi naondoka.
Kamwambieni, kamwambieni mi bila yeye sitoweza.
Recho. Ah, vipi Recho?
Ah, safi tu, kwema.
Ah, kwema, uko poa?
Ah, niko poa, sijui wewe.
Niko vizuri. Vipi, mbona mbio mbio?
Yaani wewe acha tu Deli. Yaani rafiki yako kuanzia tulipotoka juzi ile, kuna mambo yakaingiliana mpaka leo simpati.
Eh,
Yaani nimefika hadi kwake, nimegonga hodi, yaani sijamkuta kabisa. Yaani sijui kwa nini, sijajua shida nini.
Msubiri kwanza.
Mm.
Kweli.
Si unaona?
Sasa wewe usijipe pressure, sawa? Kwa sababu mimi maisha yenu mimi najua mnavyoishi. Kutaniana nini? Wewe usikute labda na yeye anakutania au pengine labda kuna kitu chengine ambacho kimemkwamisha akihusiani na wewe. Kwa hiyo cha kufanya uenda nyumbani kapumzike. Mimi nitakuwa naendelea kumcheki na nitaenda kazini kwake kumwangalia. Kwa hiyo chochote ambacho mimi nitakipata nitakujulisha.
Ila nikwambie kitu Deli, basi naomba ukikutana naye umwambie kwamba sitaweza kumtania tena.
Mm.
Kama alikasirika siku ile nilivyomtania, namwambia nisamehe. Sawa?
Hilo hata usiwe na wasiwasi yani. Sawa?
Ah, sawa.
Haya, uwe na wakati mwema.
Ah, ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, mishe mishe tu. Unadhani na sehemu ya maana ya kwenda basi.
Mipamba. Mipamba.
Mbona umedua?
Hamna, mimi sishangai popote. Mimi nipo sawa.
Au kuna kitu unawaza?
Mimi nawaza nini? Aka. Au naona sipo sawa? Mimi nipo sawa.
Dawa nyingine nitakupaka usiku.
Sawa.
Pumzika hapa.
Hapa.
Eh, pumzika.
Lecho, Lecho,
Yes, dada.
uko sawa?
Sawa dada, shikamoo.
Lecho, unajua nyumba ambayo umeizoea sawa, inawaka taa kama hivi, lakini siku ukirudi, hata kama kuna giza totoro, hauwezi kupotea. Bila shaka yote, naamini kwamba unaweza ukaingia ndani ukafika hadi chumbani kwako na ukalala kitandani bila tatizo lolote ile, kwa vile umepazoea. Huyu Lecho aliokuwa hapa sio ambaye nimemzoea. Huyu ana shida kubwa sana. Niambie binti yangu, nini kinakusumbua?
Dada, niko sawa dada.
Lecho, kiatu ambacho mwenzako ukivaa kila siku mguuni mwako nakijua. Ikitokea siku mtu akaja kukubadilishia kiatu kama kile kile, lakini ukiweka tu mguuni unajua kabisa hiki sio kiatu changu ambacho nakivaa kila siku. Niambie, una shida gani?
Dadi. Ah, kweli uko sawa dada. Shida ni Mipamba dadi.
Mipamba
Ndiyo,
kafanya nini tena?
kama unavyojua dadi, mimi na Mipamba tunavyotaniana. Wakati tunapiga stori, mi nikamtania, nahisi mwenzangu atakuwa amekasirika. Pia nimeenda hadi kwake, nimegonga hodi sana. Usikute yuko ndani amenichunia tu mimi rafiki yake. Na pia nimejaribu kumpigia hadi simu dadi, hapatikani. Sijajua shida nini.
Lecho binti yangu, kama mapigo ya moyo wako yalikuwa yanaenda kasi sana sababu ya tatizo hili, basi jitahidi arudi katika hali yake ya kawaida. Mipamba yuko sehemu salama kabisa, hana shida yoyote, na nikwambie tu lazima atakuja hapa.
Dadi, nitawezaje kuwa na amani dadi, wakati nimempigia simu hapatikani? Nimejaribu kwenda hadi kwake sijamkuta. Amani nitaipata wapi dadi?
Lecho, mi baba yako ndo nimetangulia kule, najua hivyo, nimeona mengi sana na najua mengi sana. Au niamini?
Nakuamini dadi.
Unaniamini, si ndio?
Nakuamini sana dadi.
Basi nilichokuambia kiamini. Nakupenda sana binti yangu, napenda muda wote nikuone ukiwa na furaha kama hivi.
Dadi. Dadi, nakupenda pia dadi wangu.
Ukiwa na mimi kila kitu kitaenda sawa.
Nafurahi sana dadi.
Alafu wewe hicho ulichokitafuta na utakipata.
Kitu gani?
Unajifanya ukijui eh? Nataka huyo uliyemficha humo ndani.
Nimtoe nani?
Umekuwa eh? Umekuwa eh? Subiri. Hii ngoma uliyotaka kuicheza sasa utaicheza. Umekalia sasa kibuyu cha moto, utaona.
Alafu bibi, sipendi tabia yako.
Alafu bibi, nakuuliza ni mara ngapi? Alafu bibi, iwe bibi iwe babu, mwaka huu utaona.
Mkuu, mbona chelewesha?
Tupe ruksa tufanye kazi.
Subiri, usiwe na jazba, nisikilize mimi.
Langu jicho, langu jicho, sinyanyui mdomo wangu, na nyamaza, na nyamaza, sinyanyui mdomo wangu. Wewe umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe.
Umenifuata mimi?
Sasa kumbe
Njoo tuongee. Njoo kutuongee.
nini tena? Wapi tena?
Njoo. Wewe umefuata nini hapa?
Si nimekuambia nimekufuata wewe.
Umenifuata mimi? Unajua kama mimi mke wa mtu. Na nilishakukataza. Sitaki uje kwangu. Tena unakuja kwangu asubuhi yote unataka kuniletea fujo. Unajua kama mimi na mume ndani. Tabia yako siipendi na siitaki. Sitaki kuniharibia ndoa yangu. Ndio maana mimi nakuja kwako usiku. Niliogopa madhara kama haya kufuatana nyumbani.
Hivi kitu unachoongea unajielewa wewe? Mimi nimekufuata wewe. Au mambo mengine yote achana nayo basi. Kitu kilichonisukuma mimi nimekuja kwako Upwilu.
Eti upwilu ndio umekufuata ndio unifanyie fujo nyumbani kwangu. Mume wangu angekukuta pale.
Mume wako kitu gani? Kwani mbona uelewi? Unanisaidiaje? Mimi ningejisaidiaje peke yangu kule? Upwilu, tatizo Upwilu umenichokozesha mwenyewe. Mimi ningefanyaje sasa? Hebu niambie nifanyaje sasa? Mimi nimekufuata wewe, tuondoke.
Sasa mimi mume wangu yupo.
Achana mume wako, tunaondoka tuondoki? Jibu ni moja tu, tunaondoka ama hatuondoki?
Tunaondoka lakini
Tuondoke sasa.
subiri sasa.
Nini?
Mume wangu yupo ndani. Kwa mpaka niende ndani nimsugezuge mume wangu afu mimi baadaye nitakuja.
Sasa baadaye na Upwilu ndio kwa nao mpaka sasa hivi, yani inakuaje? Yani hiyo baadaye ya saa ngapi?
Acha ubishi. Sasa hivi mimi nakuja, wewe tangulia.
Ilipendeza tuondoke wote sasa hivi bwana. Au mambo ya baadaye.
We baba, mbona mbishi?
Upwilu, tatizo Upwilu.
Nitakuja kukutoa, we nenda.
Usichelewe sasa, usichelewe sasa.
Nenda basi, sichelewi.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi.
Dada, yaani mimi hata sielewi dada yangu. Yaani nimemtafuta Mipamba kila kona hayupo. Yaani nimejaribu kumpigia simu yake hapatikani. Nimejaribu kumuuliza kwa marafiki zake hawajui alipo. Yaani dada hata sielewi mpaka dakika hii. Yaani hata sijui dada yangu.
Wamemficha,
Wamemficha
wamemficha, ila aliyemficha bado sijamjua.
dada. Mbona sikuelewi?
Hamna, hamna, mdogo wangu, ondoa wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa. Mimi nikuahidi, ndani ya siku 2 hizi hizi rafiki yako utamuona na mtaendelea kufanya shughuli zenu kama kawaida.
Kweli dada,
Kweli nakuahidi mdogo wangu.
fanya kila njia basi dada yangu.
Sawa, usijali.
Jamani, mapenzi yamenizidia, mimi natamani hata kumwambia, sijui kama atanisikia, ndo siwezi. Usiku silali.
Kaka, mambo?
Poa mzima.
Mzima. Samahani, una tambi?
Tambi zipo. Na shilingi ngapi unataka?
Naomba tambi za 2000.
2000. Sasa mbona shilingi 1000 dada?
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa yanaboa, yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua.
No. Unaenda?
Jamani. Si nimekwambia nenda kwa Bi Mazoea sichelewi kurudi.
Kumekucha. Kila siku kwa Bibi Mazoea, kwa Bibi Mazoea. Hivi huo muda ambao unaenda huko mume wangu, si ungeenda kutumia kutafuta riziki. Umeniachia mimi 1000 hii. Mimi nile mchana. Ukirudi nao unataka chakula. Mimi natoa wapi chakula?
Mbona kwa king'ang'anizi sana wewe mwanamke? Kwani uko unapokwenda nimekwambia mimi naenda kulala?
Unasemaga hivyo hivyo? Siendi, naenda kusichelewi, lakini ukienda kwa saa 5, saa 6 ndo unarudi hapa.
Unataka kumpa faida nani sasa? Ha? Umeona kuzungumza ndani haitoshi. Umenifuata mpaka nje unaongea kwa sauti, unataka kushindana na mume wako, unataka kumpa faida nani? Alafu mbona unakosa adabu siku hizi? Yaani mume wako anazungumza na wewe unazungumza, unataka tushindane, eh? Yaani kwa faida ipi ambayo wewe unaipata hapo? Kwa nini usisikilize ambacho mimi nakwambia ukanielewa? Sasa nisikilize. Kama hii ndoa imekushinda na unataka kurudi kwenu, endelea kuniambia hizo stori zako za kuacha ushirikina. Tutakosana.
Naona hichi kikao cha mara moja tu, lakini kila mtu anakuja kwa muda wake eh? Nini tunafanya sasa? Hakuna hata mtu aliyekuwepo wa maana anachokifanya kitu cha maana, hayupo kabisa eh?
Sasa hizi.
Shikamoo.
Marahaba. Yaani kikao cha mara moja, kila mtu anakuja kwa wakati wake. Nawe Feti yuko wapi?
Kiukweli sifahamu alipo.
Najua kila kitu kwamba nyie ndio mlomficha mdogo wangu. Sasa basi, nawapa masaa 24 mdogo wangu wao amesharudi nyumbani, la sivyo nitakachokuja kuwafanya. Alafu mimi sio muumini sana wa kuongea, ila vitendo vyangu ndo vitaongea. Na huo uchawi wenu, nikija kuliachia bomu langu moja tu, sidhani kama kuna mtu atapona kati yenu.
Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo.
Naona sasa hii ndio vita sasa. Hii ni vita. Kinachotakiwa hapa ni kupambana.
Asante. Oh, baby. Yaani unajua kuniweza. Umenichosha. Kila napoenda nikienda huku, nikija huku upo. Yaani wewe noma. Unajua ya mambo. Alafu ni mtamu balaa kama asali. Hata mume wangu, yaani vitu vilivyonifanya hata mume wangu hajawahi kunipata siku moja.
Sijali. Hayo ni majukumu yangu kama mwanaume. Pia hata na mimi nimeenjoy sana. Nimefurahi maana tangu nimeanza kupiga hivi vitu ya kwako naona ni tamu sana. Nimeenjoy, nimefurahia. Yaani nilikuwa nafikiria nani ataweza kunitoa upwiru? Nani ataweza kunitoa upwiru? Lakini nashukuru Mungu, watoto wa Kitanga wanajua kutoa upwiru.
Sio ujinga.
Kwako mzuri, tamu. Na unajua hii michezo naijua sana. Kwa hiyo kwa kweli nimeenjoy. Unajua wewe Ni mfano wa wanawake wengine atakiwa wachukue kwako wewe, jinsi unavyojua kutoa upwiru. Wewe ni mwanamke muhimu sana kwangu.
Usijali, mimi nitakuwa nakuja muda wote na saa yote. Mimi mwenyewe nimenogewa na wewe. Natamani muda wote na saa yote. Tu hivi hivi.
Sasa usijali. Nakupenda.
Nakupenda pia.
We dada, we binti, nimeangalia kwenye lada zangu, nimegundua mdogo wangu amefichwa, lakini sikupata bahati ya kumjua nani aliyemficha. Hivyo basi, naomba umrudishe mdogo wangu, sikushindwa kumlinda. Tumeelewana? Nakupa siku hizi awe amesharudi nyumbani. Sasa ole wako, utanijua mimi nani.
Unatolea macho, endelea kutoa macho hivyo hivyo, na hizi nguo mwambie mimi nazichukua hizi. Tena mpe taarifa mume wako, hizi nguo hizi aje kuchukua geto, sawa? Kwa sababu namdai shilingi 3,000. Leo siku ya tatu hapokei simu zangu, hajibu chochote, na mtumia message anakaa kimya. Anategemea nini? Ha? Mimi nampa kazi kwa sababu nimsaidie tu, alafu leo ndio utapeliwa hivyo. Sasa muelekeze watoto wote wa Mbagala hawa, mimi najua kucheza nao kishenzi yani. Sio umeelewa? Ama mtoto anaweza kunizingua mimi. Sio umeelewa? Sio kumiliki mwanamke mzuri kama wewe, alafu la kumiliki hana. Pumbavu nini? Unatolea macho tu kama panya mjusi. Pumbavu kabisa wewe. Tena umuelekeze kabisa wewe. Mshenzi kabisa wewe.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua.
Sasa huu ni muda wa kazi, sio muda tena wa kulemba kama nilivyowaambia. Sasa wewe saizi ndo unakuja kwenye kikao? Huu ni muda wa kikao? Unakuja saizi, kazi ni umalaya tu, kazi ni umalaya tu. Yaani unaona bora sana hiyo kazi unayoifanya, si ndio?
Yaani mama mkuu, ukizungumzia watu wavivu kwenye kazi, huyu ni namba moja, anaongoza. Hivyo utaweza kweli hii vita wewe? Si utakufa mdomo wazi?
Sasa mnaweza mkaenda, lakini.